Mzigo mkubwa unasafirishwa na barabara na matokeo yake barabara zinaharibika badala ya huu mzigo mwingi kupitia katika reli ya TAZARA. Yako mambo matatu hapa muhimu. La kwanza ni kwamba reli hii ni kati ya TAZARA na Zambia. Kwa yako mambo ambayo kabla ya kuyafanya lazima kwanza kuwa na mjadala wa pamoja na wa kukubaliana kwa upande wa Zambia na kwa upande wa Tanzania hapa. Sasa wenzetu kule tunalifahamu hilo, lakini pia hata mgao unaopatikana hapa tangu sheria ya kuanzishwa TAZARA mwaka 75 76 ni 50 kwa 50 kwa maana mgawanyo ule. Sasa wenzetu upande, bahati nzuri upande wa pili Zambia wana uchaguzi. Mazungumzo yale yamesimama kwa sababu ni lazima tupate waziri mwenye dhamana baada ya kumaliza mambo yao ya kisiasa, kumaliza uchaguzi, serikali ikaundwa, ule mjadala utaendelea. Na hasa eneo muhimu hapa ni namna ambavyo sheria yetu imekaa, kwamba kuna mambo ambayo tunashindwa kufanya upande wetu wa Tanzania hapa, kwa sababu mwisho wa siku TAZARA ni ya nchi mbili. Kwa hiyo wakimaliza tutafanya mjadala ili tuhitimishe mambo yetu yale ya kisheria ambayo itatusaidia pia tunapokuwa tunafanya maboresho hapa. Kwa mfano sisi hapa hao wana mambo matatu tu hapa tunaweza kuwasaidia TAZARA hasa upande wetu. Moja ni kwamba kuna madeni hapa ambayo pia yanasababisha, na of course kama deni lipo kwa muda mrefu halilipi, maana yake linakuwa linaongezeka kwa maana interest ile riba. Kwa unakuta baada ya kuwa na deni dogo litaongezeka. Kwa tukaendelea kuvuta kulilipa hilo deni, huku mbele itakuwa kubwa zaidi, tutashindwa kulibeba. Lakini jambo la pili, hapa tunahitaji kuwa na injini za kutosha kuweza kubeba mzigo ambao umekisiwa. Wanatuambia wenyewe wana uwezo wa kubeba mzigo tani milioni 1 na laki mpaka 600,000 kwa mwaka. Lakini kwa sasa uwezo wao umepandisha pandisha mpaka 600,000 800,000 hivi.
Baada ya kuengage private operators wengine wawili.
Baada ya kuongeza fedha na private sector. Hilo. Lakini la pili, wanahitaji kuongeza mabehewa ya kutosha. Kwa mzigo upo, lakini wanahitaji injini, wanahitaji mabehewa hapa ili kazi ifanyike vizuri zaidi. Kwa naomba niwaahidi kwamba tumelipokea kama serikali, tumefanyia kazi na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameshaelekeza kwamba tuboreshe huduma na watu wafanye biashara. Sasa kama mzigo upo na watu wapo tayari kufanya biashara hapa, haya mengine ambayo yapo ndani ya uwezo wa serikali, haya ndio mambo ya kufanyia kazi. Na kuna sababu ya msingi sana kuwekeza katika eneo hili, kwa maana kuweka fedha za kutosha TAZARA iweze kufanya kazi ili inufaishe Watanzania, lakini pia iweze kunusuru barabara zetu ambazo zinabeba mzigo mkubwa ambao kulipia inachukua gharama kubwa sana.
Hivi zaidi ya asilimia 80 ya shaba yote ya DRC na Zambia inayopita bandari ya Dar es Salaam inabebwa na TAZARA. TAZARA tumepata bahati moja kubwa sana, hatukuathirika sana kwenye mizigo na swala la COVID-19. Kwa sababu treni yangu mimi ikifika mpakani, dereva wangu atarudi, wa Zambia atachukua, ataipeleka, tofauti na malori. Kwa hiyo kwa kipindi hicho mzigo wangu umeongezeka sana. Kama nilivyokuwa nimeongea tulipokuwa ofisini kule kwamba 2014 reli hii ilipitisha tani 85,000 tu. Lakini leo inapitisha tani 400,000. 400,000 kutoka 80 ina maana imeongezeka 500%. Ongezeko ambalo sio la kawaida katika biashara nyingine yote duniani. Still nasema kwamba tunaingiza wawekezaji wengine wawili, mzigo ambao utakaoongezeka unaweza ukafika mpaka tani 800,000. Ina maana ndani ya miaka 10 bila uwekezaji mkubwa tayari umeongezeka mara 1000, asilimia 1000. Kwa hiyo ukiangalia unaona tu sio tu kwamba mimi napata hela, lakini mzigo wote unaopita katika reli yangu ukifika katika bandari ya Dar es Salaam, ina maana na bandari ya Dar es Salaam inapata hela. Mizigo yote inayopita katika bandari ya Dar es Salaam, kuna makampuni ya clearing and forwarding ambayo yanadili na ule mzigo. Yale makampuni yanapata biashara ya kufanya kazi na vijana wa Kitanzania wanapata kazi. Kwa unaweza ukaangalia hivi vitu vinategemeana kwa namna gani.